Swali nzuri sana. Kwa nini Wakristo wanaita Yesu Mungu? Okay, na nakujibu, nisikilize vizuri sana eh?
Ndio.
Mpe huyo 1:23 Warumi. Kwa mujibu wa Uislamu, Waislamu hawamuiti Yesu Mungu kabisa, na wala hairuhusiwi Muislamu kuitikadia kwamba Isa ibn Maryam ndiyo Mungu. Lakini Wakristo wanamuita Yesu Mungu. Sasa sikiliza sababu ya Wakristo kumuita Yesu Mungu, nikufundishe ndani ya Biblia yako na iwe rahisi kwako wewe. Soma hiyo, anzia 22 inasemaje?
1:23. 22 nasema mwalimu, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
Ehe, ende 23.
wakaubadili utukufu wa Mungu.
Rudi 20, 20, 20, 20, 20.
Sikiliza vizuri. Hapana, anzia, hebu anzia 20 inasemaje?
Warumi 1:20.
Ehe,
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu,
enda hiyo 23 iko sawa.
wakaubadili utukufu wa Mungu
Twende polepole. Wakaubadili utukufu wa Mungu.
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
Hebu anza tena, soma vizuri.
Wakaubadili utukufu wa Mungu
Kwanza waliubadili utukufu wa Mungu, endelea,
asiye na uharibifu
asiye na uharibifu, Mungu ambaye hana uharibifu,
kwa mfano wa sura ya binadamu
kwa mfano ya sura ya kibinadamu.
aliye na uharibifu
Mpatie. Walibadili utukufu ya nani? Ya Mungu asiye na uharibifu kwa sura ya binadamu, mtu ambaye sura ya binadamu ni sura yenye nini?
Mungu. Ndio.
Uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hivyo walibadilisha utukufu wa Mungu kwa binadamu, sawa eh?
Ndio.
Kubadilisha, si unajua kubadilisha ni kugeuza.
Nimekuuza.
Mtaendelee sasa, endelea.
na ya ndege na ya nyama wanyama na ya vitambavyo.
Ehe, endelea, endelea, endelea.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliyoacha katika tamaa za mioyo yao
Ehe. Mungu aliyoacha katika tamaa ya mioyo yao
wafuate achafu,
wafuate ya uchafu wa kuabudu binadamu,
hata wakavunjiana heshima miili yao.
hata wakavunjia heshima mili ya mpe. Umeona eh? Mungu aliwaacha kwa sababu walibadilisha, si ni kweli eh?
Ndio.
Sasa Mungu alipowaacha wakaitwaje sasa kwa mujibu wa Biblia sasa? Kwa sababu hawataendelea kuwa Wakristo. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Tayari washabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu, wakachukua binadamu Yesu wakamfanya nani?
Wa Mungu.
Mungu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa Mungu akawaacha kwa hiyo tamaa yao, wanaitwaje?
Ndio.
1:4 Yuda.
Yuda.
Sasa sikiliza hiyo 1:4 Yuda. 1:4 Yuda. Kisha sijawapata wasomaji leo, sijui wameenda wapi. 1:4 Yuda, soma mwalimu.
Yuda inasema mwalimu, 4 inasema kwa maana
Ehe. Sikiliza vizuri, kwa maana
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
kuna watu walijiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
hukumu hii, makafiri, makafiri, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu
Kina nani? Ati nini? Ati kina nani? Endelea. Walibadilisha neema na utukufu ya Mungu ikawa ni ufisadi, wakamgeuza Mungu wakamfanya binadamu.
kuwa ufisadi,
Endelea.
na humkana yeye aliye peke yake
Wanamkana Mungu aliye peke yake
Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
na wanakana Bwana Yesu ambaye ni mtume wa Mungu. Mpe.
Haya.
Unaona vile walivyoharibu.
Nimeona.
Sasa kufanya Yesu Mungu tayari ni kumkana Yesu.
Ndio.
Inafaa uabudu Mola ambaye ni mmoja peke yake na Yesu mtume wake.
Mungu peke yake. Ndio.
Lakini wao wakabadilisha Yesu aliyekuwa mtume wakamfanya nani?
Mungu.
Mungu. Mungu akawaita makafiri. Sasa umesikia hayo maneno?
Mungu hivi.
Ni Biblia imesema, sio mimi.
Ndio.
Ni Biblia ama ni mimi?
Ni Biblia.
Sasa ukweli ndio huu sasa.
Ndio.
17:3 Yohana. Ukweli ndio huo sasa. 17:3 Yohana inasemaje?
17:3 Yohana inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Naam. Sasa sikiliza, Yesu anaongea anasema uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Anasema Yesu ukweli wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa, si ni kweli?
Yeah. Ndio.
Hiyo ndio imani sahihi. Hii ya kufanya Yesu kuwa Mungu ni imani ambayo inabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa uko tayari kuamini hivyo?
Ndio.
Uko tayari kuamini hivyo kabisa?
Niko tayari kabisa.
Kuamini Mungu ni moja na Yesu ni mtume wake.
Mungu ni mmoja, Yesu ni mtumwa.
Sasa sikiliza Qur'ani inasemaje? 21 107 108. Ukiamini Mungu ni moja na Yesu ni mtume wake, imebaki kitu kimoja peke yake. Soma 21 108
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje?
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni mmoja, ni Mungu mmoja tu.
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba mpe Mungu wenu ni Mungu ngapi tu?
Mmoja tu
Mungu mmoja tu, na Yesu ni mtume wake na Muhammad ni mtume wake.
tu,
Uko tayari kufuata hiyo?
niko tayari kabisa.
Mpe amaliza, usikilize swali.
Je, mmesilimu?
Mpe. Inaulizwa, je, umefanyaje? Mmesilimu.
Muslimu, Muislamu, niko tayari.
Kumbe ni kuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu saa hii na kufuata tauhid?
Ndio, ndio, nitafuata.
Waislamu takbir. Kale mwenyewe huyu, watu wa serikali kabisa kabisa.
Ndio, ndio huyo. Asante.
Basi haya, onyesha moja. Mungu kuonyesha Mungu ni moja, hii kidole ya kulia. Haya, sema maneno ifuatayo.
Ndio.
Sema ashhadu, ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
ala ilaha
illa Allahu,
illa hu
illa
ila
Allah, wa ashhadu
ala wa ashhadu ana Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah. Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nimeamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu, ni mpya wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na naamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu, ni mja wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu. Kwa maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Nimeamini.
Nimeamini.
Waislamu takbir.
Ndio.
Bas, ushakuwa Muislamu. Very simple. Umesema ulikuwa unaitwa nani?
Wesley Martin.
Wesley.
Martin.
Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu? Kwa kuwa umekubali tauhid, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Ndio, ndio, ndio,
Hiyo ni tauhid. Umekana miungu zote bandia, umebakisha Mungu mmoja wa kweli peke yake aliyekuumba, na umemkubali Isa kuwa ni mtume wa Mungu, na umemkubali Muhammad ni mtume wa Mungu.
ndio, moja tu. Ndio, ndio, Mungu. Ndio,
Kwa hiyo tayari wewe ni Muislamu.
ndio.
Jina ya Kiislamu ungependa jina gani?
Ningependa kuitwa Mohamed Yusuf.
Muhammad Yusuf.
Ndio, ndio,
Mashaallah, amechagua, amebadilisha mpaka baba sasa. Muhammad Yusuf, mashaallah, takbir.
Yusuf.
Unaitwa Muhammad Yusuf. Sasa geuka huko nyuma, angalia hiyo Wakristo hii, waambie bye bye, waambie bye bye, kwa heri.
Eh. Bye bye, bye bye. Ndio.
Sema Abu Jahal kwa heri.
Amujai kwa hiyo.
Haya, bas, chukua kiti kuja upande huu. Chukua kiti kuja upande huu, ni very important. Njoo upande huu, mpatieni kiti. Akuje upande huu, kuja upande huu, nataka hapa. Mlete hapa, mlete hapa. Waislamu takbir. Abu Jahal kila siku watu wanatoka, unabaki peke yako. Mwisho utafika kanisani hakuna mtu. Mimi nakwambia utafika church hakuna mtu, peke yako tu. Waislamu takbir. Tayari ashasilimu kijana, mashaallah, takbir. Nani mwingine inshallah? Mwingine huyu anataka kuwa Muislamu. Mashaallah, takbir. Peleka kiti hapo, min wadaka. Tauhid iko na athari. Ukifundisha mtu tauhid ni rahisi kueleweka kuja kuliko kuja kusema kuna Mungu Baba, sijui mtoto, sijui Mungu Mama. Hiyo kitu hakuna. Peleka kiti hapo, mwingine huyo. Waislamu takbir. Takbir. Tumefurahi leo mashaallah, wa pili huyo. Na kama yuko mwingine anayetaka kuwa Muislamu, karibu. Mpatie microphone ndugu yetu. Ndugu yangu pia anataka kuwa Muislamu.
Karibu sasa, njoo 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 njoo. Waislamu takbir! Haya, mwingine ndo huyu. Leta kiti kiti kiti. Abu Jahl minus 3 hiyo. Shauri yako. Haya, peleka kiti. Mashaallah, Waislamu takbir. Hiyo ni tauhid inafanya kazi. Tena ujue swali aliyouliza huyu bwana, aliuliza very simple question. Kwa nini Wakristo wanaita Yesu Mungu? Ameuliza hajauliza? Tulimfundisha na akafundishika. Huyo ni wa pili, anataka kuwa Muislamu. Rafiki yangu, habari yako? Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Mwita.
Samuel Muita. Ehe. Ungependa kuwa Muislamu?
Ya, nimeamua mwenyewe kwa roho yangu.
Umeamua mwenyewe kwa roho yako. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi? Takbir, takbir. Hawa watu wote wamefurahi, wanakukaribisha kwa furaha na bashasha katika dini ya Mungu ya Uislamu.
Hata mimi nimefurahi.
Bas, kuwa Muislamu ni very simple. Kuna maneno utayasema ambayo unayatamka na nitakutafsiria maana yake, sawa?
Okay.
Onyesha moja katika kidole ya kulia. Haya, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
na kutambua kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Na nimekubali kwa moyo na kutambua kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume, ni mja mtakatifu wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume, ni mja mtakatifu wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Bas, umeamini, umekuwa Muislamu. Waislamu takbir. Very simple. Kupwekesha Mungu katika ibada, kwamba Mungu ni mmoja peke yake ndo anastahiki kuabudiwa, Yesu na Muhammad ni mtume wa Mungu. Bas, ushakuwa Muislamu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mwita
Samuel. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Au tukutajetajie jina ya Kiislamu ile ungependa uitwe?
Azad
Hassan. Mashallah. Waislamu takbir. Anaitwa Hassan. Hassan, karibu katika Uislamu. Welcome. Kuanzia leo unaitwa Hassan Samuel Mwita. Mwita ni mtu wa kutoka Ukambani, si ni kweli?
kutoka Kuria.
Kuria.
Yeah.
Oe ni Mkuria. Hizi majina zinafanana. Tuko na Mkale amesilimu, tuko na Mkuria amesilimu. Hii ni dini ya watu wote. Kila mtu anastahiki kuwa katika Uislamu, ndio dini ya Mungu. Karibu katika Uislamu. Sasa simama kidogo, kuna Wakristo pale nyuma, waambie bye bye. Waambie bye bye. Sema Abu Jahl kwa heri.
Kwa heri.
Nimehama.
Nimehama.
Mimi ni Muislamu.
Mimi Muislamu.
Kwa heri. Bas, takbir. Haya, kuja upande huu. Kuja upande huu. Minus 2. Hiyo ni minus 2. Piga hesabu vizuri. Abu Jahl saa hii roho imepasuka, sukari ukipima saa hii imepanda, bajali imepanda, hata kuona haoni. Mashaallah. Waislamu takbir. Rafiki yangu, habari yako? Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kefa Bosire.
Bosiria.
Bosire, Bosire.
Bosire.
Yeah.
Muluya kutoka Uliani.
Kisii.
Bosire ni Kisii eh?
Yeah.
Bosire ni Kisii kweli. Bosire ni Mkisii. Kisha watu wagumu kusilimu ni Wakisii na Wataita. Kale wanasilimu wengi sana. Wakale kwanza na Wasomali mila yao na moja moja wanaelewana. Haya, ungependa kuwa Muislamu?
Yeah.
Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu waone? Waislamu takbir. Hawa watu wote wamefurahi wanakukaribisha. They are welcoming you to Islam.
Kabisa.
This is your birthright. The only option to the way to Allah. To Allah the only option ni Uislamu. Karibu katika Uislamu ndugu yangu, sawa?
Asante.
Ungependa jina gani?
O, bado hajachukua shahada? Ramadhani kali leo. Haya, bado shahada, sawa eh?
Kabisa.
Nimekumbushwa. Haya, kuna maneno utatamka, sawa?
Kabisa.
Sema ashhadu an la ilaha.
Ashhadu ila
Onyesha moja sasa eh. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah.
ashhadu ala ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Na nimekubali na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu.
Na nimekubali na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, Niongoze katika kwa Uislamu.
Mashaallah, Waislamu takbir. Tayari ushakuwa Muislamu, umechukua shahada. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Ah, ndalosi kadiga yai.
Muhammad, Muhammad,
Ungependa kuitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Waislamu takbir. Tuko na Muhammad Yusuf na wewe ni Muhammad na tuko na Hassan. Mashaallah. Karibu katika Uislamu. Kuanzia leo unaitwa Muhammad Bosire. Sawa eh?
Yes.
Muhammad Bosire. Karibu katika Uislamu. Sasa simama tu kidogo, waambie wale bye bye. Mpe mic. Mpe mic. Sema kwa heri.
Bye bye.
Sema kwa heri.
Bye bye.
Sema Abu Jahl kwa heri.
Hapo kweli.
Bas, kuja upande huu. Waislamu takbir. Nakwambia hadduu jiro qof maanta ciil iyo dhib u dhimanayo Abu Jahl wey. Hortiisa dad lagu musliminaya, shahaada lagu qabanaya, kadibna waxaa la dhahaa bye bye. Wax ka xun ma leh. Dad shalay gaalo kula ahaa oo diinta laga soo saaray la muslim.